So mwendelezo wa exclusive interviews za kufungulia mwaka 2020 kupitia SamMisago TV. So this time tuko na too much expensive MC P the MC kwenye exclusive interview na SamMisago TV. Mimi ni Danzo, I got my brother Philbert Kaheta. P, nakuaje?
Bwana poa poa kabisa.
Mission aje?
Freshi, yani nzuri kila kitu kwa sababu Mungu anajalia uhai na vingine vilivyobaki vya ziada tu.
Mission mzuri. Nice.
Mtoto wa Kiwalani, Bomb Bronx.
Au
Bomb Bronx finest.
Bado tunatokea Bomb Bronx kila siku kwenye harakati zetu za muziki kama ambavyo imekuwa zamani tumemfahamu P.
Yeah, vile vile kwa sababu kule nimepapa nafasi kubwa sana kwenye mziki wangu kwa sababu siku ya kwanza mimi naingia studio kurekodi, yani mara yangu ya kwanza na step in a studio kutia verse ni ndani ya Kiwalani.
Yeah.
Kwa hiyo Kiwalani imeplay part kubwa kuanzia kwenye maisha yangu mpaka kwenye mziki wangu.
Yeah.
Danzo, unakumbuka ulipotoka?
Kuna haja ya kuiheshimu.
Da, noma. Na we lazima nikumbuke mzee.
Unakumbuka ulipotoka?
Nyumbani tena.
Oh yeah.
So P, umekuwa kwenye game kwa muda kidogo sasa hivi.
Yep.
So unaweza ukaangalia generation jinsi ambavyo inakuja, inakuwa, wapo wanaondoka, wapo wengine ambao wanaweza kumaintain na nyinyi ambao mlianza.
Yeah.
Una nini cha kusema kwenye game ya hip hop?
Mi nafikiri ubunifu ndo ambacho kina kufanya ubaki kwenye game ama utoke kwenye game, kwa sababu mwisho wa siku ili watu wapendezwe na unachokifanya ni namna gani umekifanya.
Yeah. Yeah, true.
Kwa hiyo kama unaweza kubuni na ukateka mawazo ya watu, maanake utaendelea kuwepo pale.
Yeah. Yeah.
Lakini kama ubunifu umekwisha, pengine ulikuwa unategemea washikaji au kuna watu walikuwa wanakuwekea kea viela vimekata, utaondoka tu, watabaki wanaweza kubuni vitu, wataendelea.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri ubunifu unafanya watu waendelee kubaki kwenye game as long as wanavyotaka wenyewe. Yeah.
Unaonaje machalio wanakuja kwenye game?
Wengi wanakuja lakini mwisho wa siku mwisho wao unauona. Yaani kuna watu wanakuja lakini mwisho wao unauona. Yaani unasema kabisa huyu amekuja kwa sababu sasa hivi hiki ndo kinapendwa.
Yeah.
Lakini hawezi kufanya hiki ambacho kinaishi. Kwa hiki kinachopendwa ikifika time ya kuchukiwa na yeye ndo anaondoka, anaacha watu wanaofanya kinachoishi kiendelee. Kwa hiyo nimefuatilia sana, nimegundua hususan kwenye rap.
Yeah.
Marapa wengi sana ni watu wa kwenda na trending. Sasa hivi hichi hapa ndo kina trendi, ngoja niende nacho. Siku ikiwa trending haina mpango, manake na yeye pia ana fall back.
Hauwazi labda hicho ndo kinawafanya watoto wa Bongo Flava waendelee kutoboa zaidi?
Kwenye Bongo Flava hiyo ni case nyingine kabisa. Bongo Flava wale ni package. Unajua Bongo Flava mimi nimefuatilia sana kwenye maisha yao ya mziki.
Yeah.
Unakuta kadogo fulani kametokea huko tu, yani hujawahi kukaona popote. Alafu kakifika kwenye interview anakuambia huyu hapa ndo manager yangu.
Yeah.
Sijui ushaona eh?
Yeah.
Mpaka unajiuliza hao wanaanzaga kutafuta manager ndo wanaingia kwenye game au inakuwaje? Mbona tupo kwenye hii game miaka mingi hatujawahi kuaga na manager.
Yeah.
Kwa hiyo wale ni package, yani ni mtu ambaye unakuta tayari ana watu wa kumvalisha, ana watu wa kumsimamia kwenye usambazaji wa kazi zake, ana watu wa kumgarantii yeye anaishije per day ili awaze tu kufanya kazi ambayo ni sanaa yake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo package nzima ikikamilika, kumwangusha mtu wa hivyo ni ngumu sana.
Yeah.
Ndio maana wale wanaenda sana.
Yeah. Wanaenda sana. Sasa hamwazi kwamba kama hivyo umeiona hiyo, manake ni challenge kwa washikaji wa hip hop kufanya hivyo pia.
Yeah. Kwetu sisi ni mindset za wadau.
Yeah.
Wadau mindset zao bado hawajaweka imani moja kwa moja kuwa rap music pia ina uwezo wa kuwa packaged kwa namna hizo.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta wanaokuwa na mawazo hayo ni watu wa nje ya nchi. Leo hii tunakuja tunasema hey, Khaligraph ni rapper bora unajua East Africa. Lakini sisi Tamaduni Music tuna Khaligraph kama 10 pale.
Yeah.
Sawa bwana.
Yeah.
Khaligraph alikuwa anawajua Tamaduni Music before Khaligraph hajawa Khaligraph, na alikuwa anauona uwezo wao.
Yeah.
Lakini Bongo hapa hapa watu hawakuchukua hiyo advantage.
Yeah.
Wakaona tu marapa, maniga, manini wagumu, wakaacha. Leo hii hao wanakaa kwenye medias, wanakaa kwenye public nini hizo, wanamuongelea Khaligraph kwa Khaligraph no, unajua marapa nini nini nini. So mi waga nakaa na icheki tu industry na cheka kwamba tutafika tu na sisi wakati fulani ambao watu watakuja kuona rap inaweza kuwa marketable kama vile miziki mingine.
Yeah. Mi naamini sana katika kuthubutu, kujaribu vitu vipya.
Naam. Ndio.
Tukisema tusubiri time yenyewe ije kutu change, labda itakuwa too late. Tunaweza tukashindwa kuja kupata yale matunda ambayo tunatakiwa kuyapata sasa hivi. Hamdhani labda this is the right time ya nyinyi kuchange kama vile Bongo Flava, kwa sababu hata Bongo Flava nao hawakuchange boom bap.
Okay.
Yeah, hamwazi kwamba tunaweza tukaanza progress za kuchange.
Changes unaiongelea wewe ni changes ya kwenda na muziki, sio?
Yeah.
Alafu kuna talent. Sawa bwana. Kuna mtu mjanja Kuna mtu mtundu, alafu kuna mtu mwenye kipaji.
Mm. Yes.
Sijui ushaelewa.
Mm.
Mtu mwenye kipaji hawezi utundu, maana yake ni kwamba huyo kumbadilisha ni ngumu sana, utakuwa unamnyanyasa kiukweli, kwa sababu kipaji chake ni hicho.
Mm. Mm.
Ameambiwa wewe utacheza tu namba 3 tu kwa sababu unaweza kupiga mguu fulani.
Mm.
Ukimlazimisha kakae mguu mwingine kwa sababu unasema watu wanabadilisha siku hizi unacheza namba zozote, huko ni kumnyanyasa.
Mm.
Lakini kubadilika kimuziki, huo ni utundu na ubunifu wa mtu.
Mm. Yeah.
Kwa mimi personally naweza kubadilika kwenye mziki.
Yeah. Yeah.
Mimi since natoa mixtape ya Mwenge Kiwalani na Zaidi, mule ndo tulifanya mabadiliko makubwa sana.
Mm. Yes.
Lakini tulimanage kwamba watu wakasema bwana, kumbe mnaweza kupita kwenye beats hizi, mnaweza kupita kwenye namna hizi, mnaweza kufanya hichi na hichi na hichi.
Yeah.
Tulimanage.
Mm.
Lakini kuna wengine hawawezi kufanya hivyo. Kwa wale inabidi tu waache wafanye kile wanachokiweza, maisha mengine yaendelee.
Yes.
Kwa hiyo hivyo ni vitu tunavifikiria kila wakati kwamba twende na upepo, tuangalie watu wanapenda nini, lakini tufanye tunachoweza kukifanya.
Mm.
Vinginevyo ukinibadilisha kilazima huko, nitaenda kubugi sasa, ndo nitakuwa chali kabisa, nitakulalamikia wewe uliyenibadilisha.
So tunahitaji muda kiasi gani?
Muda unahitajika usiokuwa na limit.
Yeah.
Kwa sababu kama ninavyokuambia hapa leo hii tunasema Khaligraph ni rapper bora East Africa au Afrika, sawa bwana, ambaye anatokea ukanda wetu, lakini tulikuwa na marapa bora kibao hapa kwetu Tanzania, na hatukuona hiyo nafasi ya hao marapa kupewa kipaumbele kwenye game zao.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba vitu vinatokea rapidly tu yani.
Yeah.
Atatokea tu mtu huko ambaye anasema bwana, mimi nimeona potential kwenye mziki wa rap kuliko hii miziki mingine. Mimi nataka ni invest hapo.
Yeah. Yeah.
Kampuni inasema bwana, sasa hivi tunataka kusimamia wasanii wa rap 10 labda tofauti Bongo.
Yeah.
Wakawawekezea, wakawatafutia shows, wakawatafutia deals, wakawatafutia nini.
Yeah.
Unajua eh?
Mm. Yeah.
Of course watashine, watakuwa wakubwa kama watu wa muziki mingine.
Mm. Lakini shining amwazi, labda hivi vitu vyote tunahitaji kuwa na time, tunahitaji sisi wenyewe tuanze kuchange. Kama hapo unaongelea branding, unaongelea sijui kuwa kushine, kukutana na sijui na deals na nini. Hivi vitu vyote pia deals comes kwa sababu ya vile ambavyo wewe unajitengeneza.
Ndio.
Kama wewe unajitengeneza kama artist ambaye bwana, mimi nitaendelea kuwa local kwa sababu we have seen a lot of hip hop artists wanafanya hivyo. Sisi local kwa sababu ya too much hip hop, unajua zile. Tunapataje hizi deals? Tunapataje kufika hapa ambako wewe unapoongelea?
Hapo point yako kubwa ni kwamba Fid Q anatakiwa aimbe kama Joh Makini.
Sio lazima kuimba, lakini branding kwamba bwana mimi najibrand.
Okay, sasa
Umeona mtu kama Khaligraph Jones ambaye ulikuwa unamtolea mfano hapa.
ndio. Ndio.
Khaligraph anajibrand, anajua kabisa I'm a hip hop artist, lakini this world needs branding. Mimi nahitaji kuwa na brand. Yaani mtu akiniona anasema yes, huyu ni artist ambaye tunaweza tukaweka tangazo letu la milioni 500 hapa.
Ambayo ni ipi hiyo branding?
Ambaye self branding, kuanzia self branding.
Kunyanyua chuma kuvimba.
Sio kunyenyua chuma. Just the way wewe una act, unakuwepo, the way you resemble yourself kwenye mitandao, the way you put yourself as expensive rapper, kwa sababu kama you cannot be the expensive rapper kama you're not expensive tukikuona. You took yourself as cheap. Unajua wasanii wengi wa hip hop wanaamini kwamba hip hop ni kuwa rough, kukaa kijiweni. No, ile kupiga picha kali, picha ya kamera, unaona this is not hip hop.
Waki, Bisho,
This is not hip hop. Lakini the world needs that kwa sasa hivi.
Sheikh Bobo.
Umenielewa?
Mimi nafikiri wanaodhania hivyo sio hip hop.
Mm.
Kwa sababu hata huko kiwanja kina Didi wameanza kushine miaka 80, 90, kina Nas wameshine miaka mingi.
Yes, yeah.
Kwa hiyo au sio hip hop, au wana maisha duni, wanataka kutake advantage kwenye muziki.
Yeah.
Umeona bwana, wanashindwa kuvaa hivyo ambavyo wanatakiwa wavae.
Mm.
Na ukifuatilia wengi pia waliwahi kuwa na dhana hizo, lakini baada ya kupata hela wakashine. Kwa hiyo maana yake issue ilikuwa sio hip hop.
Yeah. Yeah.
Issue ni kuwa una kitu mfukoni. Kwa hiyo mimi hiyo dhana naikataa kabisa.
Nice.
Mimi nasema mtu akiwa hajashine kwa sababu hela hakuna, lakini kushine anapenda.
Yeah.
Yani wewe kama unaweza kumshainisha, mshainishe. Kama mwanangu wewe unatakiwa ushine, ujue mimi naweza nikakufanya ushine.
Yeah.
Mwekee ashine. Sasa atashine vipi hela hana? Nataka aende akalielie huko watu wamsaidie.
Yeah.
Kumekuwa pia kuna zungumzo kuhusiana na misingi na imekuwa ikileta shida kidogo kujua hasa misingi ni ipi ya hip hop ambayo mmekuwa mkipigania kila siku.
Hicho ndo kitu ambacho pia watu wengi ama mashabiki wengi wa hip hop wamekikamata vibaya.
Ndio.
Yaani wao wanaamini misingi maana yake Hutakiwi kujichanganya na watu wasiohusika na hip hop, of which ni uongo. Mimi mama yangu hapendi hip hop. Kwa hiyo nisijichanganye na Maza, yani kwamba Maza wewe unajua wewe sio hip hop kabisa.
Kwa maana mimi.
Unaona? Yeah, manake tunavunja unity hapo. Wakati basic zile fundamental kabisa, na I mean misingi ile asilia kabisa mitatu mikuu kwenye hip hop wanasema ni peace, love and unity. Sawa.
Okay.
Hapo hujaingia kwenye mambo ya rap, sijui fashion, sijui freestyling, sijui nini nini.
Graphics.
Hivyo hivyo ni vya ziada.
Yeah.
Lakini kwanza inaanza kwenye upendo, amani na umoja.
Na umoja.
Lakini watu wa hip hop hao hao anakwambia mimi sijichanganye na wale macheki bobu bwana. Watu wa hip hop na wale atukae.
Mabisho sana.
Kwa tunaiharibu hiyo dhana. Kwa hapo umevunja tayari upendo. Wapendi wale jamaa.
Yeah.
Na nimeona wasanii wengi ama mashabiki wengi pia wa upande wa hip hop wanaongelea vibaya wasanii wa muziki mingine kwa sababu tu hiyo ya kuamini hii ndo misingi. Kwa hao wanaotengeneza misingi ya namna hiyo ndo wanaharibu muziki ama wanaiharibu sasa sifa nzima ya hip hop.
Yeah.
Na juzi kati kuna mtu aliposti, aliweka picha ya wasanii kama 9 na mimi nikiwepo. Alafu akasema hawa jamaa walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuifanya hip hop bongo isimame vizuri kuliko wasanii wengi tu. Nini kilitokea mpaka ikashindikana wao kufanya hiko ambacho kilitakiwa kifanyike? Maoni yake yeye, lakini kwa kila mtu akawa anakuja na maoni yake. Mwingine atakuja atasema bwana huyu hapo alikuwa hawezi sana, huyu ndo mkali, huyu ndo mkali zaidi, huyu ndo nini nini, hao alikuwa amezingua sijui nini nini. Kila mtu alikuwa anakuja na mitazamo tofauti.
Yeah.
Lakini mimi nikaona kuna haja ya kucomment kwenye hili kwa sababu watu wana mawazo ya chini sana ama finyu sana kwenye hiki ambacho wanakidiscuss au wanakishabikia kila wakati.
Chini. Yeah.
Nikasema bwana, kiukweli kabisa sisi tunaongoza kuwa na mashabiki ambao wengi wako na ajira. Sawa bwana. Sisi tunaongoza kuwa na mashabiki wengi ambao wako na elimu. Huo ni ukweli nakwambia.
Yeah. Yeah, true.
Sisi tunaongoza na kuwa na mashabiki wengi ambao wanapenda kiukweli kutoka moyoni.
Yeah.
Sisi watu wa hip hop. Au mashabiki wote tunao. Kule kuna mashabiki fulani wale anakupenda kwa sababu ya fashion. Dogo anavaa vizuri yule. Atakupenda labda kama ni sister dua, atasema handsome, sijui kifua chake kimefanyaje, akiimba anajishebedua. Yaani kuna wa hivyo.
Yeah. Lamba lamba lipsi.
Ya. Sasa sisi huku hao ambao tunao wana love ya ukweli, wana ajira, wana pesa, wana elimu, ushaona? Yaani wana kila namna ambayo wana uwezo wa kutuwekezea sisi ili tufike mbali.
Yeah. Yep.
Mbona hawafanyi hivyo? Yaani kwa nini wewe ukae unalaumu hao wameshindwa kufanya hiki na hiki na hiki, alafu hujawahi kuweka effort yako kwao? Kwa huo ni unafiki. Yaani kwamba ukiniaminisha misingi yako wewe unaamini kwenye hip hop, misingi ndo kututengenezea sisi namna ya kujua huyu waki, huyu OG, sijui huyu real, huyu fake, huyu rapper, huyu MC. Manake wewe ndo unatuharibia muziki wetu. Yaani bora uachane nao ufanye tu mambo mengine. Kwa hiyo mimi nachoamini kabisa, kufanya kitu kizuri ni namna ya wewe unawezaje kucreate ulicho nacho, kumshawishi shabiki apende, avutiwe nacho, akupe pesa yake, iwe product, iwe biashara, yeye awe mteja.
Yeah. Yeah. Hauwazi kwamba wasanii wengi wa hip hop hawaiweki hiyo mentality uko nayo.
Wengi hawaiweki hiyo kweli. Sio siwazi.
Na sasa mimi nakujaje ku invest kwako wakati wewe mwenyewe mindset yako haiwazi kuwa invested?
Yep, sasa ndo nakuja hapo kwamba kama mimi najua ili niweze kufika sehemu kubwa, sehemu ya mbali, natakiwa niwe na creativity, niwe na ushawishi, niwe na, yani kuna package natakiwa niwe nayo niifanye.
Yeah.
Sawa bwana. Mimi nitaifanya hiyo. Kitakachotokea baada ya hapo ni luck tu. Iwe ni mtu ametokea na akaona kweli potential yangu au hajatokea, lakini nimefanya vile ambavyo vitakiwa kufanyika.
Yeah.
Kwa hiyo wapo ambao wanafanya kila kitu na hawafikii pale.
Yeah.
Kwa hiyo wasifananishwe na wale ambao walijaribu mara moja wakafanikiwa.
Wana
Huo utakuwa unyanyasaji, huo, kwa sababu kuna watu naamini kabisa ni wakali kuliko wale waliofika pale.
uongo. Yeah.
Alafu watu wakiwalinganisha wanasema mbona fulani ametusua alafu yeye hujatusua. Lakini kiukweli ukimweka huyu na huyu, huyu ni yani chochote anachofanya huyu, huyu anaweza kufanya mara 8. Na anafanya, sio anaweza kufanya afu afanyi, anafanya kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati mimi nakaaga naangalia tunasema sasa kwa nini wewe useme hivyo wakati huyu hapa hiki na hiki na hiki mbona kashakifanya? Wewe umekipa nguvu gani? Umekifanyia nini iko kitu ili uweze kumlaumu huyu kwa nini hajafika kule?
Point sana. P turudi kwenye muziki wako. Mwaka sasa hivi umeisha tangu ulivyoachia Noma Mwanangu. Bonge moja la track. Hongera sana kwako. Kwanza ile idea ilitoka wapi?
Nashukuru sana.
It's the best track kwangu mimi.
Yeah.
Noma Mwanangu ni wimbo ambao mimi niliuandika siku moja kama na robo tu hivi. Yaani pamoja na ukubwa wote wa ule wimbo, mimi niliuandika siku moja na robo. Na kuna siku nilitaka kuwa disappointed sana kwa sababu hawa watu ambao ndo wachambuzi wenyewe nawaitaga, ndo hao hao wanaosemaga wewe mbona wewe nani? Ni mfano Mwanangu ni kitu kikubwa na kilikuwa appreciated na watu wengi sana.
Yeah.
Kuanzia wasanii, wadau, mapresenter, nani, unajua wengi sana walikuwa appreciated nacho, walikipenda.
Yeah.
Lakini yule mtu alitaka kunidisappoint sana, akasema mbona mziki fani mwepesi sana, yani ni mwanangu, mwanangu, mwanangu. Unajua zile, yani mpaka unamaliza ni kitu fani very easy kufanya.
Yeah.
Kweli mi temper ilinipanda pale. Nikamwambia hivi, hata nikikuwekea kila kitu changu nachomiliki na nikakupa mwaka mzima uandike wimbo wa hivyo, wewe hutaweza. Yani nitakwambia utofauti wa ulichokiandika wewe na wangu uko wapi. Mwaka mzima nitakupa na nitakuwekea dau kila nachokimiliki mimi kwamba ukifikia hiyo level nakupa hicho kiwe chako. Kwa hiyo heshimu anachokifanya msanii. Yaani usikichukulie poa hata kidogo.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu wewe unaongea hapo wanasikia watu wengi sana ambao wao watakupokea wewe kama ulivyokiwasilisha.
Yeah. Sure.
Mimi nikitoka hapo wataenda kunionaje kwamba kumbe jamaa amefanya kitu fulani very cheap, alafu sisi tunampampa ma big up tu manini. Kwa hiyo kuna haja ya kuheshimu ambacho mtu anakifanya as long as umeona kweli kina deserve hiyo heshima.
Nice.
Yeah, nilimchenjia na alijua kweli nimemind.
Ukiangalia video ya Noma Mwanangu, YouTube imeandika 1 year. Lakini hapa katikati kuna vitu ulikuwa unaweka ngoma. Kwa mfano kuna ngoma yako hapa inaitwa Ungeniambia. Umeweka track tofauti tofauti. Unadhani kwa nini hazikufikia ile level ya Noma Mwanangu?
Hicho ndo ambacho nilikuwa nakiongelea mwanzo kwamba unaweza kufanya namna zozote nzuri zinazohitajika. Sawa bwana.
Yeah.
Na hao wanaosema kwamba kwa nini usiende na namna hizi, kwa nini usiswitch, usifanye nini? Unaweza kufanya kila namna. Alafu ukaifikia hiyo level na bado wala usipate kile ambacho wao wanasema ungefanya hivyo ndo ungekipata.
Yeah. Nice.
Sijui ushaelewa.
Yeah.
Mimi mfano mwanangu pengine huo ni mziki mkubwa. Mimi huo ulipata response kubwa. Mwana FA aliposti kwa kuusifia. Solo Thang aliposti kwa kuusifia. Abubakar Sadiki aliposti kwa kuusifia. Nani tena? Wasanii wengi tu wakubwa waliuongelea kwa level kubwa sana huo wimbo.
Kwa ukubwa.
Sawa bwana.
Yeah.
Kuonesha kuwa ni wimbo ambao ulikuwa umesha break sasa through kwamba sasa P hapa ndo anatakiwa awekezewe. Mbona hamna alokuja kuwekeza? Kwa hivyo vitu vingine vinatokea tu kwa bahati bwana. Yaani mimi siwezi kusema eti fulani kwa sababu ametusua kuliko mimi ni nini, yeye alifanya kitu kikubwa kuliko mimi, hapana. Mimi nishafanya vikubwa kuliko hao, hiyo imetokea tu wao wametusua. Na mimi akitokea mtu akunitusulisha, then we go there.
Kuogopa au kuhofia baada ya ngoma hii, uliwahi kuadmit kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo ilikufanya ukapigwa simu na watu wengi hata ambao hawakuwahi kukutafuta pia. Ilikupa picha gani?
Hiyo ilinishtua kweli kwa sababu mimi mwenyewe wakati nafanya huo wimbo wala sikufikiria ni wimbo mkubwa kiasi hicho. Mpaka siku na record.
Mm.
Ndio maana nakwambia nimerekodi, nimeandika siku moja na nusu. Yaani nilimwambia Sijamoka nataka beat fulani ambayo inaweza kawa danceable lakini pia ikawasilisha kitu ambacho ni message.
Yeah.
Unajua Noma Mwanangu ni message.
Mm.
Watu wengi hawajafuatilia sana hicho.
Ka story fulani hivi.
Ni story ambayo ina ujumbe
Kwanza unatoka
Tokea
mkubwa.
nyumbani.
nyumbani,
Ya, nakusimulia kwa kukufurahisha, nimeuandika kwa namna fulani ya kuenjoy na kufanyaje, lakini mwisho wa siku is a message.
Yeah. Yes.
Umeona bwana? Kwa hiyo iliwekewa hiyo ni full package song, beat kali, chorus kali, verse kali, uandishi mkali, message kali. Yani ile ndo full package song ambayo muziki kama hiyo ukitafuta bongo utaikuta michache sana.
Yeah. Nice. Sasa
Lakini
missing.
speaking about hiyo ngoma ni kubwa na ngoma kama hizo ukizitafuta Philbert chache mno.
Ni chache sana kama ambavyo na nani mwenyewe.
Hauwazi kwamba labda huo ndio ulikuwa mziki ambao ulikuwa unatakiwa utokee. Ndio maana impact yake ilikuwa kubwa sana, ulipigiwa na watu ambao hukuwahi kuwaza watakupigia. So maybe tungepata ngoma nyingine tena kama Noma Mwanangu, alafu tukapata nyingine tena kama Noma Mwanangu ambazo zina utofauti. Labda sasa hivi sasa tungekuwa tunamwongelea PMC, P the mwingine, yani tofauti na huyu ambaye tunamwongelea hapa.
Mwingine tofauti kabisa yani.
ni hiyo mimi sijawahi kubaliana nayo hata siku moja.
Yeah.
Sawa bwana, kwa sababu kuna watu ambao tunaongelea hapa kivingine kabisa. Wao walikuja na kitu kibovu kuliko Noma Mwanangu.
Lakini kina utofauti, kina utofauti.
Alafu kimoja, hawakufanya viwili vitatu.
Yeah.
Kimoja tu. Kilikuja hicho cho kimoja na hicho cho kimoja kikawatusulisha. Sijui ushaelewa bwana. Ngoja nikwambie kitu ambacho mimi huwa nakihisi kwenye hii game. Sawa bwana. Sisi Tumechelewa kujenga relation na watu. Yaani mimi naweza nikajiongelea binafsi, labda wenzangu kama walifanya hivyo.
Watu wa hip hop. Yeah.
Mimi binafsi nimechelewa kujenga relationships na watu wengi sana ambao wako affiliated na sanaa.
Okay.
Sawa bwana. Inafika time mimi naweza kuwa na uwezo mkubwa kuliko msanii fulani, lakini tukafika mahala ambapo huyo mtu pengine anafahamu kazi zangu na anazipenda kazi zangu, lakini mimi hata anifahamu. Anamfahamu huyu ambaye anamjua tu, lakini kazi zake wala hazipendi, japokuwa ni popular.
Yeah.
Umeona bwana?
Yeah.
Bwana huyu mwanangu nini anaitwa P the MC. Bwana wewe ndo P the MC?
Yeah.
Ai bwana, du anatoa simu, ona na ngoma zako na nini nini.
Wallahi.
Sawa bwana.
Nazo.
Lakini huyo anayenionyesha mimi ana ngoma zangu na ananikubali from way back, sawa. Huyu nilienda naye ndo mtu ambaye pengine anamuwekezea, anaweka hela, anaweka nini, yani anafanya naye vitu vingi sana ambavyo vya kimaslahi, sawa. Mimi nimeenda pale kama mshikaji wake tu huyu. Kumbe huyu alikuwa ananikubali mimi kabla ya huyu. Sasa where were you that time ili kuniambia pie mimi nimeona kitu kwako nataka tuwekeze hapo?
Eti Phil.
Kwa hiyo huwa sikubalianagi na hizo mambo hata kidogo.
Hauwazi kwamba Philbert ni mtangazaji, lakini mimi sijui. Umenielewa? Au labda najua kwamba Philbert ni mtangazaji ila sijui Philbert ni nani. Ila kuna mwanangu Mkogoti ni mtangazaji, labda hana hiyo talent kubwa, lakini kila siku yeye ananionyesha kwamba anaweza. Mimi naweza nikajua imani kwamba at least huyu jamaa huwaga namuona. P, labda wewe haukutaka kutengeneza hiyo branding ya watu wajue ngoma zako na wakujue na wewe. Nimepita YouTube kwako, I don't see kama una videos nyingi kuliko audio. So audio ni nyingi kuliko video.
Ndio. Yep.
Audio is just audio. We need visual to know you.
Sawa sawa.
Umenielewa? Hauwazi kwamba labda hiyo pia ilikuwa ni wrong step kwamba bwana asa watu wanakujuaje? I can see Instagram yako pia sio that much popular kwamba watu watakuwa wanaifuatilia sana to that extent. Umenielewa? Lakini ngoma zako ni kitu ambacho tunakifuatilia sana to that extent na tunazijua. Sijui unanielewa? Na tunazijua, but we don't know you kwa sababu wewe mwenyewe hautaki kutuonyesha kwamba I am the PMC you're talking about.
Kwa you need my face au you need my work?
We need both.
Kwa nini sasa you need both?
Kwa sababu sasa hivi ndo generation, ndo industry yetu inataka hivyo.
Digital. Yeah.
Yaani nataka kazi iendane na sura yako.
Thank you. Nakumbuka, nakupa mfano mwingine. Wakati Diamond Platnumz ana introduce album yake ya Boy from Tandale, aliweka cover ya album picha yake akiwa mdogo. We believe Diamond ndo msanii mkubwa Tanzania sasa hivi.
Yeah, I believe mimi pia.
We pia believe that. Lakini alikuja kuambiwa na management yake kwamba no, toa hiyo picha ya utoto, weka picha yako. Na alivyouliza kwa nini, anambia people need to know you. Wewe unadhani unajulikana? Unataka kwenda international, they don't know you. Ukiweka picha ya mtoto, hey, huyu ndo nani?
Udogoni wanajiuliza ni nani huyu?
Is this Diamond we are talking about? Umeelewa?
Okay, so sasa tuje kwenye hiyo mambo ya sura hapo.
Kwa
Sawa bwana. Hizo audio ukizigusa huko pia zina picha ya sura ujue.
Tofauti na vile ambavyo nikikuona kwenye video.
Kwa nia unataka uone na anavyotembea sasa.
I know, unajua thumbnail ni tofauti sana na wewe ulivyo.
Maana tunabadilisha sasa. Tunabadilisha. Okay. Sasa hapo tutaenda vingi sana.
Thumbnail inaweka kwenye kivideo kidogo sana. Sijui unanielewa. Ile cover ambayo unaenda kuiweka kwenye thumbnail YouTube ni ndogo sana pia. Haiwezi kuniruhusu mimi kujua kwamba this is P the MC.
Okay.
Haiwezi kabisa.
Sawa.
Na nadhani hamuwazi kwamba labda hiyo ndo step kubwa ambayo watu wa hip hop huwaga mnafeli.
Mimi sikuiwaza, lakini kuanzia kwako hapa naweza nikaiwekea kitu.
Yeah. Yeah.
Yaani kwamba tuone, maana hayo ni mawazo unajua.
Yes.
Mimi sikuwahi kuyafikiria kwamba kumbe hiyo nayo inaongeza kitu.
Yeah.
Kwa kama muhanga wa hili jambo na nimepewa some kind of a solution, nisipoifanyia kazi itakuwa ni tatizo langu.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi nitaifanyia kazi ambacho umekiongea.
Nice.
Kwamba I need more videos, people need to see me sana ili waone kazi yangu inaendana na ninavyoonekana, alafu tuone impact ikoje.
Yes. Yeah. Back to
After one year mimi nitarudi hapa, nisipopata impact babu utanirudishia hela zangu za video.
after one year I believe ukija hapa utakuwa mtu tofauti kabisa.
Itakuwa ni jambo lingine tofauti.
Mimi nimepita kwenye Instagram yako pia.
Utarudisha hela zangu za video.
Naona unaposti sana picha zako za personal life yako kuliko unavyoposti kazi zako.
Okay.
You see that?
Kwa nini?
Mimi naweza nikapita kwenye page ya PM, bahati mbaya nimepita kwenye page ya P, unatumia P Mawenge pale.
Ndio.
Nikaiangalia ile page, huyu jamaa tu, jamaa mwingine tu. You see the difference. Lakini kumbe ungenionyesha kwamba me I'm a rapper man. You understand? Hata kwenye page yangu ya Instagram ukipita tu a little bit, you know I'm a rapper. Inaweza pia ikamfanya mtu ambaye alipita kwenye page yangu kwa bahati mbaya akatamani kwenda YouTube kunitazama pia.
So that's what we are talking.
Okay, yeah.
Ndio maana wakati nakuuliza mwanzo nilikuwa nakwambia hamdhani kwamba mmeendelea kutuaminisha kwamba branding is for Bongo Flava artists peke yao.
Okay, sasa hapo hiyo point yako ni kubwa na ni nzuri hiyo ya kupost vitu vya kazi zako.
Yeah.
Lakini inahitaji investment. Ukiposti umepiga kwa simu, watu watakusema tena, "Ah, bwana unapiga pigaje na simu, tafuta kamera kali nini nini." Ukiposti umekaa juu ya nini una kamera kali, utasema location mbovu. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja tu kwenye uwekezaji. Yaani tutarudi kule kule ambako mimi nilianzia mwanzo.
Yeah.
Kunatakiwa tu uwekezaji kwenye kazi yoyote ili iende vizuri.
Nice.
Hamjinyenyekeshi kwa sababu pia wasanii wanasema wao hawawezi kupiga magoti.
Show
Yaani sio wasanii wa kujinyenyekesha.
Mimi I believe I'm the most disciplined artist Bongo.
kweli.
Kiukweli kabisa. Yaani pengine kuliko hata hao waliotusua. Kama walitusua sio kwa discipline. Sawa bwana.
Kwa mambo mengine.
Mimi ni mtu ambaye sijawahi kuwa na tofauti na mtu yeyote kwenye industry ya muziki. Labda juzi tu ilitokea na S2KIZZY, na ni kwa sababu I was protecting my customer.
S2kizzy, yeah. Yeah.
Ushaona bwana, mimi nimekuletea mteja wangu, kimkosea lazima mimi nimprotect mteja wangu.
Uwe juu zaidi ya
Ehe.
Yeah.
Lakini sikuwahi kuwa na tofauti na mtu yeyote.
kwingine, yeah.
Lakini unakuta pia inatokea unataka kufanya kazi na mtu ambaye anaamini uwezo wako na anaupenda na anajua you are not somebody, mtu mwenye mikwazo mikwazo mikwaruzo na watu. Yani you are good kabisa na kila mtu.
Yeah.
Na ukahitaji kufanya naye kazi, bado akakupiga chenga. Sasa mwisho wa siku nasemaga labda na uwezo nao unakuwaga unachangia, ukiwa mkali sana watu hawataki kufanya kazi na wewe. Inaweza kuwa hiyo. Mimi nimehisi hiyo mara kibao. Nimejaribu kuomba kufanya kazi na wasanii kibao tu ambao wanaitwa wakali Bongo. Sawa bwana. Na wote wananikimbia kwa some reasons tu ambazo hata sizielewagi ukubwa wake na udogo wake. Kwa hiyo mwisho wa siku nimegundua pia basi natakiwa kidogo tusiwe wakali sana. Labda Pengine kuna mtu anasema huyu naweza nikampa
Yaani ukali wewe.
Baba
nafasi.
Maarifa na ngoma yake inaitwa Legeza Kidogo.
Pengine huyu naweza nikampa nafasi, lakini da kwa ukali huu huyu atakuja kufika sehemu fulani ambayo mimi pengine itakuja kuniletea nani kidogo.
legeza kidogo.
Tumepiga story na Lin pia leo na alikuwa analalamika kwamba da, kuna time watu wanawaza da, nikimpa huyu collab huyu atanizidi huyu.
Yeah. Anaweza ka
Kumbe hivi vitu kumbe vipo.
Inakuwaga hiyo. Hiyo ipo sana kwenye industry. Mimi nilikuja kupata hilo jibu. Nikasema sasa hapa cha kufanya ni kuwa tunaomudu kufanya nao, tunafanya nao. Unaweza ukasema pi naye bwana ngoma zako kali, lakini hawa tunawapa chorus mwanangu. Kwani usimtafute fulani fulani fulani? Huyo fulani ukimfuata kwa sababu ya uwezo wako atakukataa tu. Kwa hiyo inabidi umshawishi pia financially. Tunarudi kule kule uwekezaji. Yaani mzee asikwambie mtu, kila kitu ni uwekezaji.
Sema hauwazi kwamba labda muziki sasa hivi umekuwa biashara, that's why, kwa sababu hakuna biashara ambayo huwezi kuinvest.
Sasa kama ni biashara and you believe pia naweza kufanya kitu kizuri, kwa nini tusifanye ili tukauze kule?
Hauwazi wewe labda unatakiwa kufanya investment yako wewe mwenyewe. Sio lazima mtu aje kuinvest kwako.
Kivipi?
pesa yako ambayo unaipata na unaitafuta unaipata,
Yani mimi natafuta pesa yangu then na invest kwenye
Ah, okay.
yeah.
muziki wangu.
Basi kama hiyo tusubiriane she. Hiyo tusilazimishane kwa sababu hizo ni njia tofauti za watu kutafuta.
Yeah.
Kama ni hivyo basi wanisubiri tu, nitakapopata nitajiwekezea. Lakini kama kuna mtu ameona potential awekeze, that's business.
Sawa. Oh yeah.
Mimi naamini biashara inatakiwa ukiona kuna potential pale weka hela tufanye. Lakini ukitaka ile yenyewe ijiwekeze, huo utakuwa ni uongo, sio biashara tena.
2019, tusimwache mtazamaji wetu akabaki na swali. Umezungumza kuhusiana na
Na S2kizzy.
kuzinguana na S2kizzy kwa mwaka 2019. Kwa kuwa ulikuwa unamtetea Chalia ambaye wewe ndio ulimintroduce kwake kwa ajili ya kufanya naye kazi. Hii imepelekea kwa mwaka huu hapa pia kuto kuwasaidia wale ambao maybe wanataka msaada kutoka kwako, kutokana na kwamba huenda inaweza kapelekea kuzinguana au kugombana na watu ambao wana impact na msaada kwako pia.
Hapana, mimi
La, and before that, samahani Philbert.
Okay.
Labda kuna me and you we know.
We know, yeah.
Lakini kuna watu hawafahamu. What happened when S2kizzy kabla hujajibu swali la Philbert?
Yeah.
kwa watu ambao hawajui, yeye ni producer. Sawa, ni producer mzuri na mimi nilimpelekea msanii. Sawa bwana, na ni msanii mgeni Bongo. Kwa hiyo yeye yule msanii mimi nafanya naye shughuli zangu out of hiyo muziki. Akaniambia kuwa anataka kuja Bongo na nimtafutie producer mzuri afanye naye kazi. So mimi nikamchoose S2kizzy. Nikamwambia bwana S2kizzy kuna mchongo hapa, na kweli tukaongea, akataja gharama, nikasema basi poa. Nikaongea na jamaa akasema nitampa hizo gharama nitazi afford. Nikamwambia fresh. Kwa hiyo akaja Bongo, nikampeleka, akarekodi, akaclear vitu vyote. Lakini mwisho wa siku sasa ile time frame walikuwa wamekubaliana ya mziki kuwa umekamilika ndio ilikuwa tofauti.
Kutoka.
Kwa hiyo jamaa ilianza kumkwaza, akaona, akajua anafanyiwa uhuni. Of course unajua, afu ni Mkenya yeye. Ni Mkenya lakini anafanya shughuli zake Marekani. Kwa hiyo Mimi naanza kuwasiliana naye akiwa Marekani. Kwa akasema nikija home Kenya hapo nitakaa almost a week hivi, alafu nitakuja zangu Bongo ili tufanye hiyo issue niliyokuomba. Tufanye maneno mengi. Kwa sasa nikasema dai dhana kama jamaa ndo ameibeba alafu anaona anafanywa hivi akajua anafanywa utapeli, manake na mimi nakuwa included.
Yeah, that's true.
Ushaona bwana kwamba da pia amenilengesha kwa mwana, wamenipiga alafu wamepita zao.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema sitaki hiyo picha kwa sababu I never had that picture kwenye maisha yangu ya muziki. Kwa hiyo nikampigia S2KIZZY mara kibao tu kwamba bwana mpe kazi bwana, mpe kazi mwana. Kwa hiyo tukawa tunapishana pishana hivyo. Lakini end of the day ilikuja kuleta huo ugomvi ambao jibu lilikuja kutoka baada ya ugomvi. Yaani hapo ndo ambapo mimi naona yeye alikosea. Kwa sababu angenipa jibu before tusingefika kule. Yaani unajua producer akwambia tu mashine yangu ya mixing imeharibika. Sasa itamix wapi ngoma yako? Yaani ni lazima usubiri ipone. Producer akwambia au producer akwambia siko poa kiafya, atafanyaje kazi yako?
Au anunue mpya.
Ni mgonjwa apone.
Lazima umsubiri apone. Kwa hiyo hiyo mimi nisingeweza kuweka ugomvi wote. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naeka ugomvi ni kwamba kwa nini ananiahidi kesho, kesho kutwa itakuwa poa, kesho afu haifanyiki. Kwa hiyo baadaye ndo anakuja kusema mimi niko na matatizo ya kiafya ni nini. Nikamwambia ungesema tu, mbona hivyo ni vitu vya kibinadamu.
Yeah.
Na matatizo ya kiafya mimi ningemwambia tu jamaa wewe, producer anaumwa. Kwa hiyo naomba ule muda tuliokubaliana tuachane nao tu, atakapopona ndo kazi yetu iishe. Kwa hiyo ndo ilikuwa tofauti iliyotokea kati yetu.
Sawa. Right.
Mliyamaliza pia na S2KIZZY?
Fresh kabisa, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimefikia sehemu mbaya zaidi. Sasa mimi ndo nilikuwa nimefanyiwa jambo. Ushaona bwana, kwa hiyo temper ilikuwa juu zaidi. Kwa hiyo yeye alichofanya S2KIZZY akaona kabisa hapa hakuna namna nyingine ni zaidi ya mimi ku apologize kwa ambacho kimetokea. Kwa sababu alishagundua kuwa yeye ndo amesimama upande wa kosa. Umeona, kwa akaona hamna namna nyingine ya kumaliza tatizo zaidi ya hivyo. Sababu bila hivyo tungekuwa tunaenda tu wewe ndo umezingua, wewe ndo umezingua, wewe ndo miaka inakatika, wewe ndo umezingua. Kwa mwisho wa siku akanipigia simu akaniambia bana, sorry bro, tulikwazana kwenye hiyo kazi hivi na hivi na hivi. Mimi nashukuru kwa sababu tumeshakamilisha na jamaa ameshapata wimbo wake, haya mambo mengine yote tu tuachane nayo. Nikamwambia it's good. Mimi napenda ubinadamu mzee. Yaani hapo umetumia kabisa uungwana.
Turudi sasa pale kwenye swali, itatokea tena kutoa msaada kwa vijana ambao wanaotaka msaada kutoka kwako kwa hiki ambacho kilitokea na kikaitia doa career yako kwa namna fulani?
Mimi nitatoa msaada. Yaani mimi nitatoa msaada pale napoweza.
Nice.
Kwa hiyo
Tunamchukua pia hapa tunaenda naye hotel Iringa. Wakati tunatafuta tafuta vyumba pale pa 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 pa. Katokea kwamba vyumba vimejaa, lakini tulikuwa tuna mastaa tofauti tofauti. So pia anatakiwa kula share chumba na star mmoja wa kike. Na star huyo anaweza akawa Irene Uwoya ama Jacqueline Wolper. Pia anaweza kaenda kushare chumba au kulala na nani?
Uwoya kabla hujamaliza.
Kwa nini?
Ha. Namkubali. Kwa nini vipi tena?
Eh?
Wewe hivi ushawahi kumwangalia vizuri leo unaangaliaga nani tu akiwa we. Acha.
Kwa hiyo Janjaro alikuwa
Janjaro moja kati ya vitu ambavyo amefanikiwa kwenye maisha yake, hiyo nayo ni mafanikio. Yaani anatakiwa aende akaweke kwenye rekodi iliwahi pia kufanikiwa kwenye hili.
kumuoa Uwoya.
We acha kabisa. Yule chombo yule, angalia vizuri pale.
Noma sana.
Mtu na nusu.
Upo zako ghetto. Unapokea simu, yo, uko wapi? Bwana mimi niko ghetto bwana. Bwana mimi wa kazi hapo bwana, nataka uje kupita kwenye verse yangu sasa hivi. Wakati unakata simu nyingine inaita. Oa, nikimbishi mwanangu hapa. Nimeandika ngoma hapa. Alafu nahisi wewe unatakiwa kukaa kwenye verse. Tunaenda kwa nani hapo?
Mimi nitaenda kwa wa kwanza tu. Ambia okay, nimekupata, sema nimechekiwa hapa na wakazi na bidi nikafanye kwanza, nikimaliza nitakuja. Lazima nianze wa kwanza. Yaani nisionyeshe upendeleo.
Ingetokea wote, ingetokea labda text zao zimeingia kwa pamoja papani.
Da, hiyo ngumu lakini da. Nitaenda kwa wakazi.